Mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba, lakini pia amewahi kuhudumu katika shirikisho la soka Tanzania kwa maana ya TFF, kwa wakati huo ikifahamika kama FAT. Mimi namzungumzia Ismail Aden Rage. Yeye amemtahadharisha mchezaji Feisal Salum ama Fei Toto kuto kukata rufaa kwenda katika mahakama ya usuluhishi ya FIFA, yani CAS, akidai kwamba atakuwa akipoteza muda wake. Badala yake sasa Ismail Aden Rage, katibu wa zamani wa FAT, amemtaka Feisal Salum Toto akae chini tu na klabu ya Yanga na awe mpole badala ya hiki ambacho anajaribu kukikimbilia huko CAS, kwani maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji kuwa yeye ni mchezaji halali wa Yanga hayawezi kutenguliwa huko. Wacha nimnukuu hapa. Unapotaka kufungua kesi CAS, kwanza uwe na hakika sheria za FIFA zimevunjwa. Sasa hili la Feisal, hakuna sheria za FIFA zilizovunjwa, bali sheria zilizovunjwa ni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesema Aden Rage. Huko atapoteza muda na anaweza kuadhibiwa zaidi, maana kwanza kabla ya kufungua kesi unatakiwa uweke kama dola 10,000 ambao ni sawa na shilingi milioni 23 za Tanzania. Tena hiyo uwe na uhakika kama utashinda. Ukishindwa adhabu yake inaweza kuwa ni kubwa kwake Fei, na hivyo awe makini na wale ambao wanamshauri, ameongeza Ismail Aden Rage. Itakumbukwa hivi karibuni klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika waliamua kufungua kesi ama madai katika shirikisho la soka Tanzania bara kwa maana ya TFF, wakilalamikia mchezaji Feisal Salum kwamba alitoroka kambini na hawakuwa wanajua yuko wapi, jambo ambalo liliwafanya TFF kumuita Feisal Salum na kisha kutoa maamuzi kwamba klabu ya Yanga bado ina haki ya umiliki wake, yani Feisal Salum bado ni mali ya klabu ya Yanga. Tetesi nyingi zinasema kwamba kuna matajiri nyuma huko wa klabu ya Azam ambao ndo wako nyuma ya hili, ambao walimpeleka Dubai na kisha kumrejesha na mengine chungu nzima. Bado haijathibitishwa kama kweli ni Azam ama kitu gani, lakini tetesi ni hizo, ingawa pia TFF wao wenyewe walisema kwamba wataichukulia hatua kali Azam FC endapo itabainika kuwa ni wao ndo ambao walimrubuni Feisal Salum Toto. Wengi wanajiuliza mafedha ambayo aliyaweka Feisal Salum katika benki ya Yanga ili kuvunja mkataba wake aliyapata wapi? Ni nani ambaye alimpeleka Dubai? Yote kwa yote imebaki kuwa ni maswali, na sisi kama kawaida yetu tunaendelea kufuatilia kujua hasa kiundani ni nini ambacho kitakachojiri.